Okay, nimekutana na mchekeshaji Jaymond pande za Mlimani City na aka Kibao, Poor President, Mr. Poor, Nose President. Umoja wako pamoja na comedian kama Dullvani ambaye alishawahi kutaja kwenye interview kuto kukufahamu maybe. So kutokufahamu, alishawahi kutaja na kusema hivyo kwamba mimi simfahamu Jaymond, lakini tumeona kwa kipindi fulani mmekuwa mko pamoja mkishughulika kwenye baadhi ya vitu vya comedy na nini. Mlimaliza vipi tofauti zenu?
Mimi sijawahi kuwa na tofauti na Dully, ila nadhani yeye akili yake tu ndio ilivyomwijia kusema vitu kama hivyo kwenye media kwamba anifahamu mimi hivi hivi. Nilijua tunajua kuna kila mtu ana akili yake bwana. Haijawahi kutokea siku nikauliza kuhusu Dullvani, labda nikaa simfahamu sijui nini. Then Dullvani akasema ni product kutoka kwangu. Alianza kuniona mimi nafanya, baada ya hapo na yeye akafanya. Mimi nilianza kabla ya yeye. Unajua zile hizi short clips za Instagram hizi nimeanza kabla yake. Kwa hiyo sidhani kama eti kwamba bwana mimi simfahamu Jaymond hivi na vitu kama hivyo. Ila nadhani ilikuwa ni akili tu ya sijui aliwaza nini, ila ni mtu poa, ni mtu poa, nimeweza kufanya naye kazi. Brother Diamond ameweza kutuunganisha tukafanya kazi. Kwa vitu kama hivyo. Na tulifanya kazi vile kwa kuungana ni kwa sababu tu ya mtonyo. Umeona, kwa sababu ya mtonyo vitu kama hivyo tukarekebisha fresh. Nachoshukuru Mungu tu chemistry ilikuwa kidogo ni nzuri, watu wakapenda vitu kama hivyo, ingawa zilikuwa clip kama tatu hivi, tatu. Watu wakapenda ile nini, ile nani, ile ule muungano, vichwa vile vimekutana hivi na hivi na hivi. Kwa yuko poa, mimi naona yuko poa. Sasa kama alinikataa it's fine.
Kama kulitokea tofauti zilikuwa ni utoto tu na tumeona pamoja, tuitegemee maybe collaboration, kwa sababu tumeona mara nyingi kunakuwa kuna collab za muziki, watu ambao wanafanya shughuli ambazo zinaendana. Collaboration ya Dullvani pamoja na Jaymond in a serious, yani business way.
Yes, mimi ni mfanyabiashara. Kwa chana tu na comedy, kufanya comedy, kufanya mimi ni mfanyabiashara kama unavyoona na shirt zangu. Kwa litakapotokea swala la mtonyo, anything naweza nikafanya. Imradi tu niendane na sheria za nchi hivi na hivi, ila chochote kile ambacho kinaweza kiingiza mtonyo, mimi nakifanya. Naweza kufanya kazi na mtu yeyote, ila makaratasi yaongee, mtonyo yuko pembeni kidogo. Tutafanya kazi kama ilivyokuwa Wasafi Fest hivyo, tumeenda kule, tumeungana mimi na Dullvani tukafanya kazi. Yes, hivyo naweza kufanya kazi na mtu yeyote.
Sawa. Comedy imeenda mbali zaidi na wewe ni mmoja kati ya macomedians ambayo umaarufu wenu mkubwa umezidi kuongezeka hasa kwa clips za Instagram. Mastaa ambao umekuwa ukifanya parody za comedy zao wanahesabika, Diamondplatnumz, kina Wolper, Renny Woya, Wema Sepetu, kwa sababu wana majina na ni mastaa wakubwa. So far mimi ningependa kufahamu kutoka kwako, kuna utani fulani ambao ulifanya juzi kuhusu uhusiano wa Diamondplatnumz pamoja na Tanasha. Umekufaidisha kwa namna gani uhusiano huu mpya wa Diamondplatnumz na shemeji yetu kutoka Plus 254?
Unajua bwana, mimi nasema watu wanasemaga, unampendelea Diamond kila siku hivi na hivi, vitu kama hivyo. No, mimi sipendelei Diamond, inategemea na type ambayo nafanya ya comedy. Mimi kitu ambacho kikizungumziwa sana, watu waga wanakuja kuniangalia by automatic, watu wanakuja kuangalia page yangu, Jaymond kaposti nini? Umeona? Kwa hiyo baada ya habari ni mimi. Wewe unamjua Diamond. Diamond ni newsmaker. Yani kila siku anakuja na jipya. Na ndilo ambalo anazungumziwa mtaani, mimi nafanyaje? Na hata hilo ambalo anazungumziwa mtaani sio Diamond tu. Wewe fanya kitu. Mbona mzee wewe nakufa? Si hivi nini? Kafanya kitu kimeenda mtaani tumekipiga. Kwa hiyo kitu ambacho kitakuwa mtaani. Basi Diamond kafanikiwa kuweka vitu mtaani. Ndio maana mimi clip nyingi nafanya za Diamond, vitu kama hivyo. Hata hiyo ya Tanasha ilienda mtaani tukaifanya. Vitu kama hivyo.
Kufanya parody ya Tanasha kama Tanasha mwenyewe vipi? Hujawahi kufikiria pia hilo?
Yule naye mpole mpole sana. Yule kapoa poa sana. Yaani ana ile kama nani, kama
Sio shemeji mwenye amsha amsha tunaweza kusema.
hana mshamsha mpole mpole bana yule. Yule anajanjarushwa na Mondi, yule mpole mpole sana, yule zile.
Unajua kama nani? Dada yetu nani?
Unajua kama Hamisa, unajua zile. Hamisa ukibomoa kwa kabomoa fulani, unaona kabomoa Snapchat kule, unajua zile. Mara kadamshi kaimba nyimbo ya vitu kama hivyo. Sasa Natasha yuko tu. Umeona mambo kama haya. Ajichangamka changamka sana. Akilipua tunafanya kama kawaida.
Kwa hiyo unashauri nini, labda Platnumz za change mwanamke au nini?
Huwezi jua, hapana, siwezi kumshauri Platnumz achange mwanamke. Huwezi kumshauri, huwezi ukamchagulia Platnumz mwanamke. Huwezi jua na yeye kapata nini kwa Natasha. Unaweza kukuta.
Nyinyi mnapiga hela pia.
No, ila huwezi kumwambia sasa. Huwezi kumwambia ingawa Mondi naye huwezi kukuta pale katamani tu maupole yale, unajua zile. Utakupiga makonzi basi.
Unajua zile vitu kama hivyo inategemea naye kataka nini kwa pale. Ila mimi namuona Natasha mpole. Hana ile barabara. Akifanya balaa tutamfanyia balaa vile vile.
Lakini kwenye top, labda top 3 ya masaa ambao kwa mwaka huu kweli wamemsababisha Jaymondi kutokana na parody ambazo amezifanya, ni ipi kwako?
First ni wataji, si wataji. Si itakuwa ni vizuri kuwataja, ila yes, kuna watu ambao nilisema hata juzi kwenye nini, ni kitu ambacho kipo wazi, nilikiandika hata mimi, niliandika kwamba na watu kama watatu hivi ambao walikuwa ni role models wangu. Umeona, ni role models wangu. Niliwajua kipindi niko down kabisa, sijulikani na yeyote, na watamani kufika kama alivyofika yeye. Umeona? Yaani wananiinspire kwa namna tofauti tofauti. Mondi wananiinspire kwa ajili, yani kwa sababu ya mafanikio yake. Ni genius sana, afu ni mfanyabiashara. Ah, huyu jamaa anafikiriaga nini? Umeona? Idi Sultan vile vile anafanya kitu ambacho anakifanya mimi la kafanikiwa. Ah, mimi nakuaje? Umeona?
Ulipata nafasi pia kuroll naye kwenye Wasafi Festival, kugundua au kupata nafasi pia ya kuweza kupenyeza labda mawili matatu, bro unafanyaga vipi?
Umeona? Kwa
Mbona unaenda mjini sana na nini mabiashara?
Yo Mondi bwana. Mondi kwanza ni mtu poa sana, kitu ambacho nigundua ni mtu poa sana. Alafu ni kazi sana kwenda, ni mtu maarufu ujue. Mi kukaa kwa naye ule muda wa masaa mangapi 24 siku moja siku mbili. Yule jamaa yuko busy anytime. Yaani hata kama kitulia hivi yuko busy. Kwanza kucontact pa yaani ukipata dakika 5 za Mondi. Ah, man, you are blessed. Mondi yuko busy, yuko busy. Asipokuwa busy yeye kuna asipokuwa busy yeye basi yupo busy kiuongozi. Unajua zile. Sikupata nafasi ya kwenda kukaa naye na kumuuliza nafanya fanyaje vipi, ila nilipata nafasi ya kusikia kitu gani anasema. Umeona? Yale masaa mangapi, siku ngapi ngapi zile ambazo nimekaa naye. Kuna vitu nimecatch mwanangu. Huyu jamaa kuna kitu, yani kuna kitu anacho. Katushauri shauri pale, kashauri vitu gani vifanyike hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nashukuru Mungu nimepata something kutoka kwenye mdomo wake. Naona mdomo ule pale Diamond anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa yes, ilikuwa ni dream, unajua.